Haleluya, mwana wa mfalme. Yeah. Nikakwambia kwa habari ya unahitaji watu ili kuweza kusimama kwenye nafasi. Na leo nataka tuangalie another category of people ambao unawahitaji. Jana tuliona kwa habari ya watu wenye mafuta, watu wenye upako. Leo natamani tuangalie kidogo kwa habari ya watu. Natamani leo nisogee. Mungu Roho Mtakatifu, give me speed. Kuna watu wa aina nne. Jana mchana tulikuwa tumeongea, lakini bahati mbaya umeme ukatukatikia. Tuombee Mungu atupe standby generator. We are praying for it. Kwa hiyo na wewe tuombee. Yeah. Tulikuwa tumeangalia kwa habari ya watu ambao jana tuliona kwa habari ya watu ambao wamebeba, wana upako, lakini tukaangalia pia kwa habari ya watu ambao wanaitwa burden bearers. Hawa ni watu ambao wanaweza kukubeba katika nyakati zote. Ilikuwa ndio maombi yetu ya mchana, lakini bahati mbaya hatukuweza kuyafanya. Sasa natamani niangalie hapo then nisogee kwa watu wengine. Naomba Mungu anipe kibali. Burden bearers, wabeba mizigo, wanaweza kukubebea mizigo yako, wanaweza kuchukuliana na wewe nafasi yako ili uweze kuifanyia kazi, ili uweze kudhihirika. Ni lazima ukutane. Kuna vitu vingi utakutana navyo, kuna maandalizi, preparation, kuna uvumilivu. Lakini acha tuongee kwa habari ya watu. Unahitaji watu kutoka kwenye watu wenye mafuta, wenye upako, ambao wanaweza kutamka neno la kwako likawa kama alivyotamka Samuel kwa Eli kwa Hana, na Hana akabeba mimba akazaa mtoto, kama ambavyo Samuel aliwapaka mafuta Daudi na Sauli na wakawa wafalme, kama ambavyo Elisha alimponya Naamani, kama ambavyo yule kijakazi alimpa habari Naamani kwa habari ya Elisha. Tuliona jana. Leo unahitaji watu ambao wanaweza wakachukuliana na wewe katika kipindi chochote kile. Sikia mtu wa Mungu unayenitazama, hamna mwanadamu aliyeumbwa ambaye ni mkamilifu, ambaye aniye 100% hana udhaifu wote. Udhaifu upo na ujasiri upo. Strength and weakness are there. But weakness hazitakiwi kuprevail your strength. Yani udhaifu hautakiwi uzidi ujasiri, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu mkuu. Kwa hiyo yale ambayo ni mapungufu anayafanya yatuimarishe zaidi. Paulo anasema nitajisifu katika udhaifu wangu, kwani katika udhaifu ndipo ninapoona nguvu za Mungu na uweza wa Bwana. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wanaweza wakatembea na wewe hata wanapogundua kwamba una udhaifu fulani ambao wengine wameshindwa kuaccommodate. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Ruthi 1:16-18. Ruth 1:16-18. Neno linasema, naye Ruthu akasema, usinisii nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe na mimi. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye. Hivyo wakaendelea wote wawili hata walipofika Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ya mama mmoja anaitwa Ruthi na mama mkwe wake anaitwa Naomi. Kwa wasomaji wa Biblia unaipata hii habari kutoka kitabu cha Ruthi. Naomi alikuwa ni mama ambaye yeye na mume wake aitwaye Elimeleki walihamia nchi ya Moabu kwa ajili ya njaa iliyokuwa Bethlehem, ambako ndio ilikuwa nchi yao ya kuzaliwa, eneo lao la kuzaliwa. Kwa hiyo walipoenda katika eneo la Moabu, walienda kwa ajili ya kukimbia njaa ambayo ilikuwa Bethlehem.
Wakachukua familia yao ambao walikuwa na watoto wawili wa kiume, mmoja anaitwa Maloni, mwingine anaitwa Kilion. Kwa hiyo walipoenda kule, neno lasema walikaa kule kwa miaka 10, na kwenye ile miaka yule mama Naomi alifiwa na mume wake. Alafu watoto wake ambao ni Maloni na Kilion walikuwa wameshaoa, walikuwa wameoa. Na Maloni na Kilion waliooa mabinti wanaoitwa, walioa mabinti wanaitwa Orpa na Ruth. Ikatokea tena wale watoto wa Naomi wakafa. Kwa hiyo unaweza kuelewa nini kilitokea kwa yule mama. Mume amekufa, mtoto wake wa kwanza amekufa, mtoto wake wa pili amekufa, amebaki na wakwe zake. Haleluya. Amebaki na wakwe zake. Neno linasema baada ya muda Naomi akasikia kwamba Bethlehem tayari neema imeachiliwa na Mungu, chakula kipo. Kwa hiyo akaamua kurudi Bethlehem. Siku ambayo wanaondoka akawaambia mabinti wale ambao ni wakwe zake, akawaambia wali wake, sijui wanaitwa wali sijui wakwe, akawaambia mimi narudi nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi naona habari yangu na nie ishe, kwa sababu waliokuwa wamewaoa wameshakufa na mimi hapa ni mjane. Anawaambia hata wakawa wanamwambia mama, tunataka tuende na wewe. Akaanzidi kuwasisitiza, akamwambia hata mkienda na mimi, mimi sasa hivi hata ningekuwa na uwezo bado wa kuzaa, nikizaa hata watoto wasingeweza, yani hamtaweza kuwasubiri, kwanza watakuwa ni watoto wadogo. Mnaweza kuolewa nyie watoto wa mjini hapa Tanzania wanakuambia vibenteni. Vibenteni ni mdada mtu mzima au mama anakuwa na mahusiano na kijana mdogo. Benteni au sijui wanaita viserengeti boy. Ya, sasa anajaribu kuambia yani hata nikizaa watoto bado kwenu watakuwa ni watoto wadogo, vitakuwa sijui vibenteni, viserengeti boy, havitafaa kuwaoa. Naomi aliposema vile, Orpa akamkumbatia mama mkwe wake, akambusu, akamwambia mama bye. Naomi akamwambia Ruti, na wewe unaona mwenzio ameondoka, na wewe ondoka. Ruti akamwambia, ndio mstari niliyokusomea. Anamwambia mama, mimi siondoki. Watu wako watakuwa watu wangu, nchi yako itakuwa nchi yangu. Popote unakokwenda, utakapokufa, utakapozikwa, ndipo na mimi nitazikwa. Anasema kitakachotutenganisha mimi na wewe ni kifo. Nataka uone kitu kimoja. Tunaongea kwa habari ya Mungu akuinulie watu wanaoweza kukubeba wewe, wanaweza kuchukuliana na wewe katika nyakati zote, nyakati za huzuni na nyakati za furaha, nyakati za furaha, nyakati za huzuni, nyakati za uzima, nyakati ambazo sio za uzima. Lakini tunakataa hizo nyakati za mbaya kwa jina la Yesu, tunazikataa though they are there. Orpa aliweza kuchukuliana na mama mkwe wake wakati mume wake akiwepo. Sasa hivi mume hayupo, ninakaa na wewe wa nini? Ruthi aliweza kuona position ya Naomi, ilhali Naomi alikuwa haoni tena position yake, anaona changamoto ambazo zimemzonga. Utanielewa baadaye kadiri tunavyoenda. Kuna watu mmepita kwenye misiba, misiba kabisa ya kufiwa na ndugu au wazazi au watoto, sijui nisemeje. Ile misiba imewatoa kwenye nafasi ambazo Mungu aliwaumbia. Kuna watu mmepita kwenye misiba ya uchumi. Biashara unasika hii kesho imeanguka, imepigwa, haipo tena, imekufa. Kuna watu mmepita misiba, watoto uliokuwa nao wamebadilishwa tabia zao, huoni tena tumaini. Hata zile potential Mungu alizoweka ndani yako, vile vipawa na karama vimezimia kwa sababu ya changamoto na kusongwa songwa kunakopita. Umekataliwa na watu kiasi kwamba kipawa na karama Mungu aliyoweka ndani yako, matatizo unayopitia kimezima. Mungu ameweka ndani yako kuimba.
Ameweka karama ya uimbaji kiasi kwamba ukiimba mapepo yanawaachia watu, nguvu za giza zinawaachia watu, lakini ndoa uliokaa imekuzongazonga. Haja appreciate mume wako yamkini, mke wako haja appreciate utumishi wako, kiasi kwamba sasa hivi una ujasiri wa kusimama mbele za watu. Ukisimama unaona kama nchi inakuzomea, unaona kama watu wanakuzomea, unaona kama kila mtu anasema huyu tunayajua mambo yake. Sikia mtu wa Mungu, acha Mungu akuinulie mtu mmoja ambaye despite the fact that you are passing through the difficulties, huyo mtu ataendelea kukiibua kile ulichokibeba. Atasema ya kwamba hata wote wakutenge, mimi nitakuwa na wewe. Hata wote wakuache, mimi ninaona ulichokibeba, nitaendelea kutembea na wewe. Rika bashanda rabosakataya ndarabasheketaya. Acha asubuhi ya leo Mungu akuinulie mtu mmoja, akuinulie Ruti wako ambaye atasema popote unapokwenda nitakwenda, utakapozikwa nitazikwa, utakachosema nitatenda. Ripo shakataya. Hao watu wako, lakini wanahitaji kuibuliwa na maombi unayomwomba Bwana. Mwambie Bwana, ninapoomba kwa ajili ya nafasi, ninaomba uniinulie mtu mmoja, niinulie watu wawili, niinulie watu watatu, watakaospoti nilichokibeba, watakaoweza kunipigania mahali ambako sipo, mahali ambako ninasemwa vibaya, watasimama wakasema no, huyu mtu hayuko hivi. Wakati wengine wanapanga kukuangusha, Mungu akupe mtu mmoja atakayetetea nafasi yako. Oh, ninaona watu ambao nafasi zenu kwenye ajira zinapigwa vita. Hata kwenye hiyo paneli ambayo wamekaa wanajadili wakufukuze kazi, ainuliwe mtu mmoja ambaye atasema huyu dada, huyu baba, huyu mama hayuko hivyo, hayuko hivyo. Waliopanga mikakati ni 1, 2, 3. Ainuliwe mtu mmoja. Rapa shaka tai. Naomi alikuwa amekata tamaa kwa sababu ya misiba iliyokuwa inamwandama, na hakuona kama kuna kitu ndani yake tena. Lakini sikia mtu wa Mungu, Ruti aliona alichokibeba Naomi, akamwambia mama, ninakwenda na wewe. Ukija kusoma milango inayoendelea huku nyuma, huku mbele, utaona maisha ya Naomi na Ruti. Ruti alimfaa sana Naomi wakati akiwa amechoka, na Naomi alikuja kumfaa Ruti wakati akiwa anahitaji mume. Wanafika kwenye lile eneo la Bethlehem, wanaanza maisha upya, hawana chakula, hawana nini. Ruti anabidi kwa sababu mama alishakuwa mtu mzima, amezeeka, amechoka na misiba na nini, Ruti akawa ndo anaenda kutafuta chakula kwenye mashamba. Na desturi ya Wayahudi ni kwamba hawakutakiwa kuvuna chakula chote, lazima uache mabaki ambayo wahitaji, maskini, wajane, watoto yatima watakuja kuokota ili waweze kwenda kujinufaisha na wao. Kwa hiyo Ruti anaingia kwenye mashamba, anakuja kuangukia kwenye shamba la mtu mmoja anaitwa Boaz. Kumbe Boaz ni shemeji yake na Naomi. Ruti kwa namna ambavyo alikuwa na karakta nzuri, alikuwa na tabia nzuri, Ruti akapendwa na wale waliokuwa na wafanyakazi wa Boaz. Boaz amekuja kutembelea mashamba yake, anauliza huyu binti nani? Anaambiwa huyu ni yule Ruti aliyekuja na Naomi. Boaz akasema mwache, tumesikia habari zake. Acha Mungu akufanyie, akutangazie habari zako, nafasi yako iwe reserved. Ruti kwa sababu amekutana na mtu mzuri, anaenda anaokota mazao haraka, anafika nyumbani, mama yake anamuuliza, Naomi anamuuliza, mbona umewahi? Anamwambia nimeenda kwenye shamba la mtu fulani. Naomi akasema uende pale pale. Na Boazi akasema uwe unakuja kuokota hapa na chakula utakula. Naomi akamwambia sasa ngoja nikufundishe mwanangu jinsi ya kupata mume. Akaanza kumwelekeza. Naomi alikuwa amewekewa kitu ndani yake, position yake ilikuwa ni kumtengeneza, kumuibua mwanamke mmoja ambaye tumbo lake litaweza kuwa madhabahu ya kuweza kupitisha uzao wa Yesu. Lakini Naomi kufiwa na mume, kufiwa na watoto, akafikiri it's over. Kumbe role yake aliyokuwa ametengenezwa na Bwana, position yake, nafasi yake ni kumtengeneza mwanamke mmoja ambaye sio mtu wa kabila ya Yuda kwenda kubeba uzao wa Yesu ambaye ni nani? Ni Ruti. Ruti alikuwa ni Moabu. Haleluya. Ruti alikuwa ni Moabu, hakuwa mtu Mwisraeli.
Moabu mnajua ni origin yao ni Lutu. Sasa neno linaniambia katika Tito, wamama watu wazima wawafundishe wamama vijana kuweza kuwapenda waume zao, kupenda nyumba zao, watoto wao, kupenda kazi. Ruti alikuwa amepewa hiyo nafasi ya kuweza kumtengeneza dada ambaye anaweza kuwa mama wa mfano, ambaye atakaa hata kwenye Biblia. Tunaona kitabu cha Ruti. Ruti ni mama pekee ambaye sio Mwisraeli, lakini kitabu chake kimeandikwa, kiko katikati ya Biblia. Haleluya. Haleluya. Ni mwanamke mmoja anaitwa Naomi, aliweza kusimama kwenye nafasi baada ya kusaidiwa na huyu mtu anaitwa Ruti, kupewa company, kuonyeshwa kwamba mama bado una thamani, mama bado unaweza kufanya kitu hata kama mume wako amekufa, hata kama watoto wako wamekufa, bado you can do something good, something worth for God. Haleluya. Ukija kusoma kitabu cha Mathayo unagundua kwamba Ruthi alimzaa nani? Obedi. Obedi akamzaa Yese. Yese akamzaa Daudi. Daudi, ukiendelea kusoma huku vinavyoshuka unakuja kukuta Yusufu ambaye ni baba aliyemlea Yesu alizaliwa kwenye mbari ya watu wa Yuda, watu wa Daudi ambao pia Ruthi alihusika. Burden bearers, unahitaji mtu ambaye hata ukiwa haupo atasema mazuri yako. Tunaishi kwenye dunia ambayo wanaokutengenezea mabaya ni wengi kuliko ambao wanakuwazia mema. Usiniambie mtumishi inakweje, mimi sijui, lakini ndio ulimwengu ambao shetani anaumiliki. Tuko chini ya mfalme wa uwezo wa anga ambaye anapofusha fikra za watu wengi. Hawawezi kuona uzuri wa mtu wengi. Wengi wataona ubaya, watachukulia kile kibaya kimoja. Acha Mungu akuinulie huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume utaona kuna mahali ambako Paulo alikuwa ni mtume ambaye alifanya kazi ya Mungu kwa viwango vya juu sana. Lakini kuna mahali watu walimtengenezea njama wamuue. Tena neno linasema walijiapiza nafsi zao wakafunga. Sijui sasa walikuwa wanamuomba Mungu yupi? Maana wanasema walifunga wakasema ni mpaka tumuue Paulo. Wakati wanapanga hiyo njama, mjomba wake Paulo alikuwa katikati yao. Wako wajomba ambaye anaweza akakuchukia na yeye akaungana na lile kundi, lakini mjomba wa Paulo alikuwa amebebeshwa mzigo na Mungu wa kumpenda Paulo. Alienda akapeleka taarifa kwa Paulo akasema, sikia Paulo, wale watu wamejifunga, wameapa kwa nafsi zao ya kwamba hawatakula, hawatakunywa maji, watahakikisha wamekuua. Paulo akasema, napeleka hizi taarifa kwa mkuu wa magereza. Paulo akahamishwa gereza, akapelekwa kwingine, zile njama zikafa. Ni nani mtu aliyemwokoa Paulo kuendelea kusimama kwenye nafasi? Ni mjomba wake. Acha Mungu akuinulie mtu katikati ya familia yako. Acha Mungu akuinulie mtu katikati ya ofisi unaofanya kazi. Acha Mungu akuinulie mtu katikati ya biashara yako. Wakati watu wanapanga kukuibia, oh, atasimama, atakuja kukuambia kwamba 1 2 3 is going on. Oh, katikati ya huduma Mungu aliyokupa, acha Mungu akuinulie mtu ambaye atasimama kuharibu kila hila za adui, atakayesimama na wewe mchana na usiku. Haleluya. Hapo bado kuna watu wengi, lakini ngoja niende kwa mtu mwingine, kipengele cha watu wengine. Hawa ni watu ambao wana ushawishi. Natamani tuone watu wenye ushawishi wanaweza wakakusaidia katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Na kwa sababu ya muda wetu, nitaongelea kwa habari ya mtu mmoja. Nitakupa mfano wa mtu mmoja. Unapotembea katika, ili kuweza kutembea katika nafasi ambayo Mungu aliokupa, na hiyo nafasi ikawa active, hiyo nafasi ikamzalia Mungu matunda, hiyo nafasi ukapata heshima, hiyo nafasi ikawa ni nafasi ambayo itatambulikana. Sikia mtu wa Mungu, unahitaji watu wenye umaarufu, watu wenye nguvu, nguvu ya kifedha, nguvu ya watu kwenye Kiingereza wanasema people with influence, nguvu ya ushawishi. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano sisi ambao tuko kwenye huduma ya neno la Mungu, Unahitaji kuwa na baba wa kiroho au mama wa kiroho ambaye amepita kwenye njia kama ya kwako, ambaye anaweza akakutambulisha, anaweza sio kukutambulisha tu kwa watu, hata kwenye ulimwengu wa roho. Unasema Lydia, unasema nini? Jana nilikwambia kwa habari ya Elia na Elisha. Yesu na wanafunzi wake. Yesu aliwaombea, anamwambia Baba, hata hawa ulionipa sikumpoteza hata mmoja, isipokuwa yule mwana ambaye alishaamriwa kwamba Yuda ambaye alishatabiriwa kwamba ata nini? Atanisaliti. Anawaombea kwa Baba. Unapokuwa let's say ni kwenye huduma, unahitaji spiritual father au spiritual mother ambaye ameshapita kwenye njia kama huyo unayopita, ambaye anaweza akakupeleka hata kwenye magoti mbele za Bwana. Ameshaona kile ulichobeba na akaongea mbele za Bwana na Mungu atamsikia. Sikia, Baba amepewa mamlaka ya kubariki. Ndio maana Yakobo kabla hajafa, kwanza tuanze na Ibrahim. Ibrahim alimbariki Isaka. Isaka kabla hajafa anamtamkia baraka Yakobo, japo alikuwa amemuita Esau, lakini Mungu alikuwa amemchagua Yakobo. Yakobo kabla hajafa amewaleta watoto wake wote 12, anamtamkia mmoja baada ya mwingine, na kila alichotamka kilitokea. Unahitaji watu ambao watakupeleka ulimwengu wa roho wakakuombea, na sio tu kukuombea, watakaokutamkia mema mbele za wengine. Kuna mtu ukikutana naye ana ushawishi, akisema tu huyu dada namjua, hiyo kazi umepata. Akisema huyu kaka namjua, nataka nikwambie hapo mahali umepapata. Unamhitaji huyo mtu, usiniambie mimi hapa najitosheleza. Unaweza ukawa na huduma kama mimi au una kitu chochote, huyo mtu akikushika hivi mkono umesogea. We need people with influence. Hao watu wapo, unahitaji kuwaomba. Hebu tusome Nehemia 1. Nehemia, tutaenda mpaka saa 1:10 wapendwa, kwa sababu ya muda tulioanza. Nehemia mlango ule wa kwanza, sorry, Nehemia mlango wa pili. Nehemia mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno linasema, ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 na wa mfalme Artashasta, na divai imepelekwa mbele yake, nikasikia, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya uso ya mfalme wakati wowote. Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako, nawe huna ugonjwa? Nini hii isipokuwa ni huzuni ya moyo? Ndipo nikaogopa sana. Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe na huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiomba vema, na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kujenga. Mfalme akaniuliza, malkia naye ameketi karibu naye, safari yako itakuwa ya siku ngapi? Nawe utarudi lini? Hivyo mfalme akaona vyema kunipeleka, nami nikampa muda. Tena nikamwambia mfalme akiona vema na nipewe nyaraka kwa maliwali walio ng'ambo ya mto, ili waniache kupita mpaka nifike Yuda. Nipewe waraka kwa Asafu wenye kutunza mwitu wa mfalme, ili anipe miti ya kufanyiza boriti kwa malango ya ngome na nyumba na kwa ukuta wa mji na kwa nyumba ile nitakayoingia mimi. Naye mfalme akanipa kwa mkono mwema wa Mungu wangu ulivyokuwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja tuende hapo kidogo. Nehemia, ukisoma mlango ule wa kwanza, ni kipindi walipokuwa uhamishoni wana wa Israeli. Utakumbuka kwa wasomaji wa Biblia kuna kipindi Israeli walimtenda Bwana dhambi, wakatabiriwa na kina Yeremia kwamba mtaenda uhamishoni, mtakaa huko kwa miaka 70. Kina Nehemia wako uhamishoni na analetewa taarifa kwamba kule walikoondoka Yerusalemu kuta zimeanguka. Ukisoma kitabu cha Ezra, hekalu limebomolewa, yani pamekuwa ukiwa.
Kwa hiyo Nehemia ukisoma mlango wa kwanza, aliposikia habari za kule walikotokea, ni kama wewe uko mjini au uko nje ya nchi ukasikia Tanzania kuna shida 1 2 3, au ukasikia kijijini kwenu kuna shida 1 2 3. Aliposikia ile habari, Nehemia cha kwanza aliomba. Kwa nini nakwambia kwa mfano Nehemia na nafasi? Nehemia nafasi Mungu aliyokuwa amempa au position ambayo Nehemia alitakiwa kusimama ni kwenda kutengeneza kuta za Yerusalemu zilizokuwa zimeharibika kwa sababu ya wao kuwa uhamishoni. Kwa hiyo that was the position ambayo Mungu alikuwa ameiweka ndani ya Nehemia. Haleluya. Na wewe una position yako katika familia Mungu aliyokupa, au mtaa au wilaya au nchi au kanisa, kuna nafasi yako Mungu amekusituate, au whatever you are doing, ni kazini au biashara, kuna nafasi umepewa. Na saa nyingine hiyo nafasi kwenye hilo eneo ambalo unatakiwa kutumika, unaona kabisa kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo, huo mzigo umewekwa ndani yako. Sikia, tunaweza tukaenda kanisani, tuko kundi la waombaji. Kuna mwingine ataikiwa nafasi, ataika kwenye nafasi ya kuombea tu vikundi vya sifa. Akaiko huo mzigo, kila mkianza kuomba yeye analetewa tu praise team, analetewa labda waimbaji. Mwingine anaweza akaikiwa nafasi kwamba wewe utamwombea baba mchungaji au mwinjilisti au whatever. Huo ni mzigo Mungu anadondosha kwa watu. Nafasi yako ile aliyokupa kwenye nchi, wengine ni wakurugenzi kwenye makampuni, mashirika, sijui, lakini umewekwa pale. Hiyo nafasi inamhitaji mtu ambaye atakuvusha uweze kusimama ukailinda barabara. Nehemia aliwekewa mzigo wa kutengeneza kuta za Yerusalemu. Lakini Nehemia kipindi hicho analetewa huo mzigo, yeye ni mtumwa, yuko kwenye utumwa huko Babeli. Sijui ni Babeli au ni nchi gani walikuwa, yuko huko. Walikuwa utumwani kwenye zile nchi jirani. Alikuwa anafanya kazi chini ya mfalme, yuko anasema alikuwa anamuosha, anamwagilia, anaosha mikono. Yaani ni mtu ambaye alikuwa ni sema, yani alikuwa anatumika kwenye ile nyumba, sema ni house boy or whatever. Kwa sababu anasema akiwa anamletea vitu mfalme, Anasema katika ule mstari wa kwanza, anasema ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 mfalme Artashasta divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai. Ina maana she was serving before the Lord. Sasa ina maana labda alikuwa ni mpishi au ni nani, lakini alikuwa ndani ya utumwa, alikuwa anafanya kazi kama kibarua au mwajiriwa au whatever, lakini ni utumwani, ni nchi ya ugeni. Haleluya. Ukisoma kwa mfano kina Daniel, mfalme yule anawaambia watu kwamba nileteni watoto waliotoka kwenye uzao wa kifalme au waliotoka wa uhamishoni waje ni wafundishwe elimu ya Kikaldayo, kwamba wanaenda kufundishwa kile ambacho wale wanaowamiliki au wanawatawala kipindi hicho walikuwa wanataka. Kwa hiyo na Nehemia alikuwa katika hali ambayo hana fedha, hana resources, lakini Mungu ameweka mzigo ndani yake wa kwenda kutengeneza kuta zilizoharibika. Oh, sikia, Mungu ameweka nafasi yako ndani yako ambayo unahitaji resources kubwa kuliko uwezo ulionao. Unahitaji kuanzisha shule ambayo itanecha watoto wamjue Bwana. Unahitaji kusimamia kituo cha yatima ambacho watoto watakuzwa katika malezi ya kimungu. Hapo ulipo huna fedha, lakini umewekewa nafasi ya kuweza kuwatunza. Unatakiwa ufanye makongamano kwa ajili ya kuwatengeneza vijana au wanawake au wanaume, whatever Mungu alichoweka ndani yako, lakini resources ulizonazo ni chache. Sikia neno la Bwana, mtu wa Mungu. Unahitaji mtu mmoja ambaye ana ushawishi au ana fedha, ambaye anaweza akakushika na kukuambia hivi vyote unaweza ukatembea 1 2 3. Usiniambie haiwezekani, inawezekana. Yoyote myaombayo mkiamini mmeyapokea, yamekuwa yenu. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nehemia mwanzo alimwomba Mungu. Soma kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza, Peter anasema alifunga, akalia, akaomboleza. Amemwomba Mungu, amemwomba Mungu. Akaachiliwa utukufu mbele ya uso wake, au uso wake ukatiwa utukufu. Ukisoma kitabu hiki cha mlango wa pili cha Nehemia, unaona Nehemia yuko kwenye majukumu yake ya kila siku. Hajamwambia mfalme kwamba kuna shida anayopitia. Hajamwambia mfalme kwamba nimesikia kule nyumbani kwetu kwa tunakoishi, the country of origin or native, ninasikia kuna hiki na hiki. Hajamwambia. Lakini kwenye uso Mungu alikuwa ameshaeka alama.
kwamba Nehemia ana mahitaji haya na haya. Mfalme anamuuliza mwenyewe. Sikia mtu wa Mungu, acha Mungu akufanyie mtu ambaye ataona mahitaji yako katika ulimwengu wa roho, atayatimiliza kabla hujamwambia. Haleluya. Acha Mungu akufanyie mtu ambaye atakupeleka kwenye channel au kwenye position ambayo Mungu atakuweka pale, utapata kama ni resources, ni fedha au ni vifaa ambavyo utaenda kusimamisha kusudi la Bwana lilokuumbia. Rama sheke taya rabo sika. Mfalme anamwambia mbona unasikitika? Wakati Nehemia anasema nilikuwa sijasikitika. Anamwambia mbona unasikitika nawe huna ugonjwa? Bwana Yesu asifiwe. Nehemia anamwambia, nikamwambia mfalme, kule tulikotoka, kule ambako makaburi ya baba zangu kuna ukiwa unaendelea kule, kuta zimeanguka, malango yamedondoka. Mfalme, ndio kinachoendelea kule. Sikia, nafasi Mungu aliyokuumbia haitakuacha utulie mpaka utakapoanza kuisimamia na kuifanyia kazi. Nehemia hakuweza kutulia mpaka alipoweza kwenda kusimamisha na kutengeneza kuta za Yerusalemu. Sasa ukisoma nilikukusomea, anasema mfalme akamwambia, hebu sema unataka kwenda kukaa kule kwa muda gani? Yaani sikia, nafasi yako ukimpata mtu mmoja ambaye Mungu anamwekea mzigo ndani yake, atakwambia unahitaji kwenda, let's say, nakumbuka kipindi fulani hivi Mungu ameweka mzigo ndani yangu wa maombi. Kuna kongamano la maombi huwa linafanyika la kitaifa mwaka kwa mwaka, linaandaliwa na huduma ya maana ya Mwalimu Mwakasege. Kipindi hicho nimeajiriwa, lakini ikaachiliwa ndani yangu mzigo mkubwa. Nilikuwa sijawahi kushiriki ile kongamano, na nikakutana tu na gazeti nikasoma. Nina mzigo wa maombi lakini sijui ni wapi natakiwa nikatengenezwe, nipikwe kwa ajili ya maombi. Nikakutana tu na gazeti, kitangazo kidogo kinasema kongamano la maombi la kitaifa. Nikasema kumbe kuna hichi kitu. Okay. Najiuliza sasa, Lydia, likizo yangu ofisini haijafika, majukumu niliyokuwa nayo kipindi hicho nimeajiriwa, sioni mtu wa kumwachia, na ninawaza ninaendaje kuomba likizo ya wiki, ruhusa ya wiki naiombaje? Nikamwambia Bwana, ninaomba unipe kibali mbele ya mkurugenzi. Nikaandika ile barua, nikaibandika mikono, nikaomba. Ile barua ilipofika kwa mkurugenzi, akaniuliza ni lini mnaenda? Nikamwambia, akaniambia nenda. Bwana Yesu asifiwe. Acha Mungu akufanyie mtu ambaye ataona. Wengine mmewekewa mizigo mikubwa, nafasi kubwa. Sasa hivi mko kwenye kipindi cha kuatamia hizo nafasi. Ukitafuta hata muda wa maombi unaona huna. Acha Mungu akupe mtu ambaye ataona kama mfalme alivyoona kwa Nehemia. Akupe hata ruhusa ambayo utaweza kwenda kujifungia mahali ukaomba mpaka kile kitu kikazaliwa. Lakini acha Mungu akupe mtu ambaye atakuweka kwenye nafasi. Nehemia, neno linasema akamwambia mfalme, mahitaji yangu ni haya na haya na haya. Akamwambia Bwana, ninaomba, akamwambia mfalme, niandikie na barua itakaonitambulisha kule nakopita. Wewe fikiri umebeba barua sasa hivi ya rais wa nchi. Popote unakopita imegongwa muhuri rais na signature yake. Unafikiri kuna mtu atakuzuia kupita? Nafasi yako ili uweze kuitendea kazi, unahitaji watu wenye mamlaka, watu wenye ushawishi, watu ambao kama ni eneo la fedha, wenye fedha, ambao wanaweza wakakusapoti, ambao wanaweza wakasema neno moja, milango ikafunguka ukapita pasipo vizuizi. Acha Mungu atufanyie watu, acha ardhi iwapokee, isiwakatae. Acha mbingu ziwakubali, waje kwetu. Rama shanda rabo siki rimando robo sakataya. Oh, macho yako yafunuliwe uwaone. Macho yako yafunuliwe uwaone. In the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Mchana tutaendelea kumwangalia Nehemia, namna ambavyo alitembea kwenye nafasi baada ya kupata mtu ambaye alimtambulisha. Tutaona namna ambavyo Nehemia alilinda nafasi. Ni mchana tutaenda kuangalia.
Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu sio rafiki, umekwisha. Tutaenda kuangalia mchana na mchana, kama kuna kitu nitaona tunahitaji kukifanya Jumatatu tutafanya. Amen. Nenda mbele za Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana, ninahitaji mtu maarufu, sio wa kishetani. Mtu anayetoka kwa Bwana hatakuwa wa kishetani. Mwambie namhitaji mtu ambaye kama tulivyojifunza atanitetea mahali ambako wengine wananinyoshea vidole. Mtu atakayekuwa tayari kuona kile nilichobeba na kukunitia moyo. Mtu ambaye ataweza kunitambulisha mahali nikaweze kusimama kwenye nafasi. Rama shanda rabo sika riko sata rama sheke taya mando. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, angalia watoto wako e Bwana, tuko mahali hapa asubuhi ya leo. Umetusemesha kwa habari ya watu ambao wanaweza kutubeba, burden bearers, ambao wanaweza kutubeba katika huzuni, katika taabu, katika furaha, katika shangwe. Baba, umetusemesha ukatupa mfano wa Ruti. E Bwana, ukatupa na Paulo na mjomba wake. Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye asubuhi ya leo, oh, nafasi yake imebanwa kwa sababu kuna mtu mmoja hujamkutanisha, hajakutana naye. Ninaomba Bwana milango ikafunguke, umkutanishe na huyo mtu ambaye anaweza kumbeba wakati wote, anaweza kumtetea, anaweza kumwombea, anaweza kumnenea mema, anaweza kumtia moyo. Baba, ninaomba umkutanishe na huyo mtu. Wengine labda ni mwenzi wa maisha ambaye ataweza kutembea naye, ninaomba umwinulie Bwana. Wengine labda ni mabosi ofisini za kwao ambao watajua kile walichokibeba, wakakinecha, wakakimwagilia, wakakipalilia kikakua. Wengine labda Bwana ni wafanyabiashara, wanahitaji kukutana na wafanyakazi waaminifu ambao watalinda zile mali e Bwana. Wengine ni kwenye huduma, wengine ni kwenye kila eneo ambao umewapa. Baba, ninaomba kwa jina la Yesu ukawainulie watu aina hiyo Bwana, ukatuinulie watu. Tazama Bwana, yamkini ni watu tunahitaji watu watakaokuwa na sauti yenye nguvu, sauti yenye mamlaka ya kututambulisha mahali. Ninaomba umuinulie kila mmoja anayetafuta uso wako asubuhi ya leo. Ribo shanda rama seketaya, in the mighty name of Jesus. Kila uzito ambao umewekwa kati yao na hao watu uondoke. Kila uzito uliowekwa kati yao na hao watu utoke kwa mamlaka ya jina la Yesu. Njia ikafunguliwe, wakapate kuwaona, wakapate kuonana nao. Ukuta uliowazuia ukaondoke katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, achilia kibali mbele zao, kibali mbele zao, kibali mbele zao katika jina la Yesu. Nyuso ambazo Bwana zimepakwa mavi, nyuso zilizovuliwa kibali, nyuso ambao zimeondolewa kibali, tunapaka damu ya Yesu, tunaachilia alama ya msalaba kwenye paji za nyuso zetu, ukatutambulishe kwa watu husika wanaotakiwa kutupa mkono wa shirika, ambao unawatumia Bwana kutuvusha na kutembea nasi katika nafasi ulizotuumbia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Bwana, wale wasiofaa, wataabishaji wa kutupotezea muda, tunawakataa kwa jina la Yesu. Tunaweka baria kati yao na sisi in the mighty name of Jesus. Oh, mlango tunaufungua kwa wale tu ambao wanaweza kutusimamisha katika shauri lako. In the mighty name of Jesus we pray. E Bwana, tunaomba utubariki katika siku ya leo popote tunakoenda. E Bwana, nuru za uso wako zisiondoke kwetu katika jina la Yesu Kristo, tukapate kukuona, tukapate kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunaomba na kuamini. Amen. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunaenda kuomba kwa ajili ya sadaka sawa sawa na neno lako e Bwana, katika Wakorinto wa pili mlango wa 9 mstari ule wa 10 hadi wa 13, wewe umpae mbegu mwenye kupanda utayazidisha mazao yake. Wale ambao Bwana asubuhi ya leo umeweka shauku na nia ya kukutolea Bwana, ninaomba katika jina la Yesu, yale wanaoyaomba Bwana ukawatendee sawasawa na Zaburi ya 20. Umesema Bwana akujibu usiku itapo, Bwana azikumbuke sadaka zako zote, lakini katika kila sadaka wanaotoa e Bwana ukapate kuizidisha sawasawa na neno lako katika Wakorinto wa pili mlango ule wa 9 mstari wa 10 hadi ule wa 13. Kadiri huduma hii inavyosonga mbele na kuwagusa wengi e Bwana, oh, mazao ya huduma hii yanavyoendelea kuzaliwa, na wewe Bwana ukaendelee kuzalisha vile vitu ambavyo wamevitoa kwa ajili yako, ukaendelee kuachilia Grace for multiplication, neema ya uzidisho. Wazidi katika roho, wazidi katika uchumi, wazidi katika afya zao, wazidi kwenye kila eneo ambao wanakutafuta Bwana. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia 0758 940 388, 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa, na 0714 60 72 42 ni namba ya Tigo Pesa, 0714 60 72 42 Tigo Pesa, na majina yanayokuja ni Lydia Mcharo. Tunawashukuru wale ambao mmeendelea kutoa sadaka zenu kwa ajili ya kazi ya Bwana ambayo iko mbele yetu. Kuna vitu vingi ambavyo bado tunavihitaji kwa ajili ya kutengeneza madhabahu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kwa kuwafikia wengi na wengi, kuboresha namna ambavyo tunakufikia. Kwa hiyo sadaka yako ni ya muhimu sana sana sana. Mzigo Mungu anawachilia ndani yako, Mungu tunaamini atakubariki kwa namna ya ajabu. Wale ambao mmeendelea kutembea nasi, Mungu awabariki, asiwapungukie kamwe. Haleluya. Basi kumbuka kusubscribe kama hujasubscribe, pia kumbuka kushare linki kwa wengine na kuendelea kujifunza.